Hello? Let me now graciously invite the Secretary General of the Jubilee Party, the Honorable Jeremiah Kioni, to speak to you.
Untie, nimemaliza hiyo, imekwisha. Lakini kabla niseme mengi, muniruhusu nilete salamu za aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na pia nilete pole zake kwenyu, kwa sababu haya maafa tumekuwa pamoja, tumekuwa na yeye pale kwa maombi, na anasema pole sana kwa familia. Niseme pia nimekuja kusema pole kwa hizi familia. Vile wenzangu wamesema ni kweli. Kenya hii inaongozwa na majabasi. Na hawa majabasi chifu wao ni Ruto, yule ambao tunaita Zakayo, na nyuma yake iko Gachiedhera. Sasa kuna wengine wamejitokeza kama huyu msijui mnaita nini ati inspector. Mtu anatembea huko Ikulu, anafungua mdomo yake, watu wanahara kwa mdomo, anakuja kutapika kwetu. Lazima sisi kama Wakenya tuelewe vile inaendelea. Mimi tukiongozwa na Martha na tulikuwa tumetumwa na baba, tumeenda kule pande ya Meru, Maua na kwingineko, na tukakuta huko naye ambaye alikuwa amepatiwa kazi ya kufuruga sisi alikuwa anaitwa Benjamin Toroitich kama sikosei. Ukiangalia hapa huyo mnasema majina ni kama hayo hayo. Na huyu ambaye ni Zakayo ameamua kuharibu watu wa kabila yake, kwa sababu ni wachache ambao anawatumia kuletea maafa kama yale ambayo yametokea hapa. Tulikuwa tunafukuzwa kule kama panya, lakini tofauti na vile walikuwa wanafanya hapa na kule, walipokuwa wanatufukuza kule na tear gas na risasi, walikuwa wanapiga risasi kwa hewa. Wakija pande hii wanapiga risasi kwa watu. Maana yake ni nini? Maana yake ni ile tunasema kwa Kizungu profiling. Na ni jambo hatari sana ambalo limeanzishwa Kenya hii. Profiling people according to their tribes. Wanataka kusema ya kwamba mambo ya jaa, mambo ya maandamano ni ya baba na Wajaruo. Na Wakenya sio wajinga. Wakenya si wajinga. Jaa iliyoko hapa ndio ile iko kule kwingineko ambapo tumetoka. Na ili aweze kufanya hii profiling, tunapofanya mambo ya kuomboleza hapa na kuzika waliokufa, anaenda sehemu nyingine kupeleka mchele na nyama KUMBAFU ya mtu. Hawa ndio Kibaki alikuwa anasema haja yao ni rangi moja na mavi ya kuku. Sisi Wakenya tuelewe, huu uongozi ambao ulipitia kwa dirisha umepangwa hivi kwamba tukikuja hapa tunasikia kama ni Wajaluo wameuawa. Hawa sawa ni Wajaluo lakini ni Wakenya. Hello? Hawa ni Wakenya na tumekuja hapa kwa sababu Wakenya ndio wameuawa kinyama. Hilo kundi ambalo Karuma amesema, mimi nilikuwako kule maandamano na baba na nikaona hiyo sijui wametoka kwa wheelbarrow wameingia kwa Subaru. Subaru ya kwanza niliiona ikifuata baba, na walikuwa wanapiga risasi gari ya baba kama ni maidi wanamwagilia pale. Kwa hivyo na tumekuja hapa kwa sababu hakuna muda, sitaki niseme mengi.
Mimi nataka kusema ya kwamba hawa wameuawa wakienda kusema ya kwamba dunia ya Kenya kuna njaa. Dunia ya Kenya kuna njaa. Na kuwaua hatujashiba, bado kuna njaa. Na sisi ambao tumebaki hai tutapigana hata kwa miamba ya wale ambao wameenda mbele zetu, kwa sababu ni wengi watauawa. Hawa wameamua kuwaua Wakenya. Na ndio unasikia hizi masubaru na wheelbarrow wamejaa na wanatembea bila uniform. Wakikuja hapa na msikize hatari pale iko. Hawa Wasakayo na hiyo timu yao wakikuja hapa wanaita baba my brother. My brother. My brother. My brother. Wakienda kule Mount Kenya wanachema mzee ya kitendawili, mchawi. Kazi yao ni kupanda chuki kati ya makabila. Na sisi wa Kenya lazima tuwe welevu kuwaliko, kwa sababu tukikubali hiyo chuki ipandwe, yale ambayo tunataka na ile tunataka ni hawa Zakayo na wenzako waende nyumbani, itakuwa gumu kwetu. Mimi nilibeba sufuria na ninabeba sufuria, kwa sababu sufuria ni kusema nini? Familia ziko na njaa, na tutaibeba mpaka waende nyumbani. Hii sufuria itapeleka hii Zakayo Suguroi, ataenda Suguroi pahali sijui ni vile huyu mwingine mnaita sijui nani Gachiethera ataenda wapi. Mimi nataka kusema pole kwa familia, na niseme tena ya kwamba hii haya tulienda tumeongozwa na Mheshimiwa Kalonzo, tumetumwa na baba, tukaenda Kitengela kule hospitali Shalom. Wale ambao tuliwakuta kwa hospitali, risasi kichwa, risasi kifua, risasi vile tu Karuma amesema. Jamani, hatuwezi kubali kurudishwa huko. Hatuwezi kubali. Zakayo kama anafikiria atatuweka uoga, asahau. Yale mazungumzo yako kule Bomas tumeongozwa na vile tumetumwa na baba. Kama wanafikiri watafanya ati tusahau yale ambayo wale wamekufa wakitafuta, wasahau. Na hapa kwenyu mimi nitakuwa wa mwisho kuachana na sufuria. Na nitaacha sufuria wakiniweka kaburini ama wakienda Suguroi. Na ninasema la mwisho, hawa majambazi hawana lolote nzuri kwa Wakenya. Mdomo yao ni uongo mtupu na nia yao ni baya kwetu. Wamemuita ule jamaa kutoka ICC, amekuja hapa, wamempatia ndege ya kusuguka Kenya. Na ukumbuke vita kubwa ya Uhuru na Ruto ni kwamba Uhuru aliambiwa, wewe hauna hatia kule ICC, mwenye ako na shida ni huyu, wacha tubaki na yeye kwa muda. Zakayo sasa ameleta kandi kutoka kule, amekuja kumhoga hapa na ameweka sahihi ile protocol ya kusema ya kwamba hata akitufanyia kinyama kiasi gani hawezi akashikwa. Huyo hana nia nzuri kwa Wakenya. Na sisi Wakenya lazima tuamue kwa kauli moja ya kwamba enough is enough. Enough is enough. Poleni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Familia tuko pamoja na nini, na tutapigana na hata wale wanajaribu kuiba Jubilee ndio waweze kutumia bunge kupindua katiba ati huyu president awe, mnaita huyu awe ati atakuwa president for life. Wacha nirudie vizuri ndio muelewe. Nia ya kuvujavuja vyama, hata kuwachukua wabunge wengine hapa ambao wamekuwa sijui kama nini watu ya pesa tatu MALAYA ya siasa, ni kuhakikisha kwamba bunge imepata idadi waweze kubadilisha katiba ati akalie kiti milele na milele mpaka shetani arudi, kwa sababu hawa na shetani nyumba moja. Na ukiwaona kwa maombi Hawezi amini.
Zakayo ashuke. Zakayo ashuke. Wacha sasa ni.